Mjomba, tufanyeje?
Tunafanya unaweza mimi?
Eti tunafanyeje? Yaani hajui cha kufanya.
Si umelitafuta umelipata.
Hi? Na huyu anatuetia, huyu anajua kabisa, yani anajua kabisa mambo yake anayoyafanya. Sasa wewe endelea hivyo hivyo. Eti tunafanyeje? Unamuuliza nani sasa? Yaani kila siku sisi tunaongea na wewe jambo hilo moja. Unatuetia?
Bwana wewe. Sisi tumeshamfikishia ujumbe.
Ndio.
Kwa hiyo kazi kwako. Kusuka au kunyoa na maamuzi yako.
Hata akitaka kuchukua pala alitie mafuta atajua mwenyewe.
Unachojisikia kufanya juu yako kwa sababu yule ni mwanamke wako. Mwenyewe ndo una maamuzi yako.
Yaani anachosha huyu.
Kama ana thamani kwako unajua wewe, kama ana thamani unajua wewe, si wapambe tu.
Dada, mimi nitaangalia kitu chochote kile tutawapelekea nimuoe. Nimeshakubali kuishi naye. Awe mke halali.
Eti umuoe, ushachelewa.
Hakuna wewe. Hakuna hata kuchelewa. Tunaweza tukawahi kabisa.
Mmechelewa.
We nawe subiria ya kwako.
Kaka, acha kujichelewesha, muda unakuruhusu. Fanya maamuzi. Hujachelewa.
Dada, mimi sasa hivi nipo tayari. Huyu mjomba tu tuachane naye, anatuzingua tu. Mimi sasa hivi nipo tayari dada.
Nenda bwana katuletee mzigo sie.
Lipa mahali kaoe.
Sasa dada, kuna akiba yangu ndani. Ngoja nikachukue hiyo akiba upeleke angalau mahali nipate kumuoa.
Fanya hivyo.
Kidogo.
Sawa.
Hujachelewa, muda unakuruhusu, fanya maamuzi, narudia tena.
Sawa, mimi hiyo ile ndo nimemzoea, sawa.
Eti mimi nimemzoea. Nyanyuka bwana wewe, unatupotezea muda hapa.
Ukalipe sio mahali uchukue jiko.
Watu etetea usiku tu hapa.
Sio upoje?
Baba zima.
Habari yako?
Salama, vipi hali kijana?
Safi. Unaendeleaje na vijana?
Ah, tujambo hapa.
Naomba nikuulize swali. Hapa ndio nyumbani kwao Firdaus?
Ndio hapa hujakosea.
Ndio hapa nyumbani kwao.
Haya.
Sasa mimi ni mshenga tu, nimetumwa nilete barua, nimeambatanisha na posa, vitu vyote viwili.
Ndio. Ah. Ndio.
Na kwa sababu tumefanya hivyo, lengo letu tunataka tuoe kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa hivi Ramadhani bado siku 2. Kwa hiyo tumeleta maombi haya, tunaomba tukubalie na utupatie jibu sasa hivi tuende tukajiandae, muda ushakwisha.
Aya.
Vijana vipi?
Ah, vijana bwana. Wavumilie tu ndio hivyo. Vijana bwana.
Hii ni mahari pamoja na barua. Mzee inabidi apokee. Au una haraka ya kufika mjini? Muda wako ukifika yatakukuta tu hayo.
Waache tu vijana. Vijana chana. Barua nimeipata. Na kijana mwenyewe huyu nadhani ndio kijana anaishi naye. Ama sivyo?
Kijana wako?
Eh.
Hapana.
Eh.
Huyo kijana hajawahi kuishi na kijana wako wala kumgusa.
Sawa sawa.
Tunataka tuende katika misingi ya dini.
Ndio.
Tunamuoa bila kumgusa.
Ndio.
Tunafanya heshima katika familia zetu ili kesho na sisi tuje kuozesha katika familia yangu bila kuguswa. Kwa hiyo hatujamgusa mwanao wala hajawahi kuishi naye.
Sawa basi. Sasa jambo la heri. Sasa ninachokuomba, kwa sababu kama unavyodhani sasa hivi ni Shabani na zimebakia siku 3 ingia Ramadhani. Ninachokuomba, kama huyo kijana kweli yupo tayari, jioni hii aje hapa panifungishe ndoa.
Yaani unamaanisha majibu unayonipa kwamba uko tayari jioni tuje kumuoa binti yako.
Ah, yaani niko tayari. Yaani jioni uje kabisa.
Basi kwanza hilo nashukuru.
Haya haya. Wala.
Basi hamna shida.
Ndio hiyo. Haya.
Sisi jioni tutakuja.
Haya, haina shida.
Mimi nashukuru Mungu bwana.
Haya, karibu sana.
Haya bwana.
Haya.
Kazi njema.
Karibu karibu. Kuhusu nini?
Odi.
Ah, karibu.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam. Vipi hali?
Salama.
Eh. Karibu.
Asante.
Eh.
Nimekuja lengo na madhumuni.
Eh, ndio. Eh. Mhm.
Mimi nimekusudia kuleta mahari. Ndugu yangu aje kupata mwali katika nyumba yenu.
Mahali? Kwanza dada, umenikosea heshima kubwa sana. Kwa sababu gani? Haiwezekani mahali alete mtoto wa kike. Hivi unataka kuniambia katika koo zenu zote huko hakuna hata mtoto wa kiume mmoja kaleta barua au jirani tu? Eh? Na isitoshe mwanangu mmekaa naye miaka 3 anazini tu. Leo hii mmeona kapata neema analetewa barua na nyewe mnatoka vimbele mbele kuleta barua katika nyumba hii. Hivi kweli hii ni haki?
Hapana, hili jambo la heri. Naomba mnipokelee mahari yangu.
Ili lengo liwe zuri.
Sio kwa mimi.
Yaani hii mahali ipo keshi kabisa. Naomba jamani tusaidiane ili tuweze kufika mwafaka wa jambo la heri hili.
Hiyo barua mimi sipokei. Na hakuna mtu yoyote hapa ataweza kupokea barua hiyo.
Hebu subiri kwanza.
Au hiyo mahali.
Hebu subiri kwanza anti. Hebu leta barua.
Acha.
Hili jambo la heri.
Acha. Usipokee hiyo mahali ujue.
Naomba ulipokelee ndugu.
Muache, kwani wewe si una barua ya kwako hapa na yeye ana barua ya kwake?
Maila, hujui kinachoendelea hapa. Wewe unaona tu mahali.
Sasa mimi nasemaje? Anti Kijumbe, asante kwanza.
Mahali imekamilika hiyo.
Cha kwanza anti samani. Ulipokuja na kidaftari hapo nikajua labda watu wa mikopo, labda watu wa maji kuangalia mita. Kwanza ukaenda ili jambo la kifamilia tutamaliza.
Aya, nashukuru, asante.
Imefika.
Nashukuru.
The King of Family.
Asante.
Sema the King of Family.
The King of Family.
Go ahead.
Asante.
Haya. Salimia.
Sasa sikiliza nikwambie. Mimi hiyo barua hiyo mahali uko mimi hainihusu. Mahali ninayoikumbuka ni hii hapa. Hiyo utajua mwenyewe na wala usinishirikishe.
Sawa sawa. Namuita mwanangu Banya, namuita Amadi Kijicho, tunafunga pale, tunafunga pale, tunabai tunaoa.
Ndio mnazongopeana hivyo.
Muita mwanangu Lasi, mshona seat cover Kariakoo, habari imeisha.
Wewe utajua mwenyewe umuite mwanao sijui nani mwanao nani, utajua mwenyewe huko. Hiyo mahali mimi hainihusu.
Hiyo mahali uliochukua hiyo. Hiyo utaolewa wewe.
Na wewe utaolewa mwenyewe huko, usinitukane bwana.
Dada yangu utaolewa wewe.
Dada yako upi unamjua wewe?
Mtoto sio wako unachukua chukua mahali.
Ndio unavyojidanganya, utailipa hiyo mahali hiyo. Mwenda azimu wewe. Mwanangu naye kwa kuzurura. Ujambo. Sasa tuache hayo. Nilichokuitia hapa nyumbani pameletwa mahali ya aina hizi mbili. Mahali ya kwanza kuna kijana kaleta, mimi mwenyewe kwanza simjui vizuri. Na mahali ya pili yule kijana ambaye mlikuwa mnazini tu bila kufunga ndoa. Sasa kwa kuwa muolewaje ni wewe, nimeamua kukuita hapa nikuulize swala hili moja tu. Nataka unieleze, katika wale vijana wawili ni kijana gani ambao unatamani wewe akuoe?
Yaani baba, kwa mimi, kwa mtazamo wangu mimi, kuna kijana mmoja anaitwa Hmo.
Ndio.
Yule yaani yule ndo anania kunioa mimi. Lakini yule mwingine huyu baba nimeishi naye mimi takriban miaka 2. Ndio kama hivyo, anioi wala nini.
Sawa sawa. Kwa sababu nimekuuliza hivyo, kaka yako ameng'ang'ania sana uolewe na yule kijana ambaye ulikuwa unazini naye, lakini sikumpa jibu. Nilichokifanya nikaona nikuite wewe mwenyewe muolewaji ili uninyooshee maelezo yako, kwa kuwa umesema yule kijana ambaye hajawahi kukuzini hata mara moja anafaa kwa wewe. Hilo mimi sina doubt kwenye hilo mwanangu, na kuachia wewe mwenyewe.
Haya sawa baba.
Haya sawa, wewe nenda kafanye kazi zako.
Haya.
Sawa mwanangu, eh?
Haya sawa.
Haya.
Mkubali kumuoa binti?
Nipo tayari kumuoa.
Hamna shida basi. Baba unaweza kutupilia Fatiha hapo. Jambo tulifanya haraka haraka.
Haya. Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Bila kupoteza muda, naona tufanye jambo letu liishe. Bwana Zumbe, Bwana Hichimo hapo, shikaneni mikono. Mzee Zumbe, naomba utanifuatisha maneno yangu naongea. Na Bwana Hichimo Rajab, na mimi utanifuatisha maneno yangu utakayo kuambia. Bila kuchelewesha muda, naomba tuanze jambo letu. Bwana Zumbe, naomba mwambie Hichimo bin Rajab maneno nitakufuata sasa hivi. Hichimo, mwite kwanza jina lake Hichimo bin Rajab.
Hichimo bin Rajab.
Naam.
Naam.
Nimekuozesha binti yangu.
Nimekuozesha binti yangu
Firdausi binti Zumbe.
Firdausi bin Zumbe Kwa mahali tuliyokubaliana.
kwa mahali mliokubaliana. Hichimo bin Rajab.
Naam.
Nimemuoa binti yako.
Nimemuoa binti yako
Firdausi binti Zumbe.
Firdausi binti Zumbe Kwa mahali tuliyokubaliana.
kwa mahali tuliyokubaliana. Tunarudia mara ya pili. Mzee Zumbe, kama mwanzo tulivyosema, Hmo bin Rajab.
Hmo bin Rajab.
Naam.
Naam.
Nimekuozesha binti yangu.
Nimekuozesha binti yangu Firdausi binti Zumbe.
Firdausi binti Zumbe. Kwa mahali mliokubaliana.
Kwa mahali tuliyokubaliana.
Bwana Hmo bin Rajab.
Naam.
Nimemuoa binti yako.
Nimemuoa binti yako Firdausi binti Zumbe.
Firdausi binti Zumbe. Kwa mahali tuliyokubaliana.
Kwa mahali tuliyokubaliana.
Tunamaliza jambo letu. Nimekuozesha.
Nimekuozesha.
Nimemuoa.
Nimemuoa.
Nimekuozesha.
Nimekuozesha.
Nimemuoa.
Nimemuoa.
Jambo limeisha.
Hongera Bwana Rajabu.
Asante Asante.
kwa kuoa. Hongera shehe wangu kuozesha na shehe wangu.
Naam, naam, naam.
Sasa hapa tushapata mke wetu. Huyu bwana mimi
Shemeji. Karibu bwana, umefika muda mwafaka bwana.
Ndio.
Karibu kaya. Sasa karibu kaya, karibu kaya.
Ya Allahu Akbar.
Karibu, karibu, kaa, kaa, kaa. Sasa shehe wangu.
Naam.
Sasa unaenda wapi? Nataka ufanye nusra umuozeshe huyu.
Anamuoa nani?
Anamuoa huyu binti.
Binti yupi?
Firdaus.
Ah bwana, acha masiala bwana.
Kaa chini hapo tufanye nusra tumuozeshe.
Jambo mimi siwezi nikafanya. Waliona wapi wale wawili kwa binti mmoja? Wapi uliona wapi? Na jambo hili mimi siwezi nikalifanya bwana.
Kwa hiyo unaozesha uozeshe?
Mimi siwezi nikaozesha na jambo hili ni batili, mimi siwezi nikalifanya.
Haya, kama batili changanya mbaliga.
Na mzee Zumbe kweli umeafikiana jambo hili?
Mimi siwezi kuafikiana swala hili. Ndoa tuliyoifunga mara kwanza ndio ndoa. Na kama kuna ndoa nyingine hapa, mimi nitamwachia radhi sasa hivi hapa.
Mzee tulia kama moja.
Mzee Zumbe samahani. Naomba niwaache mmalizane kama familia. Mshapata mwafaka utanitafuta.
Sawa.
Mzee Zumbe tulia kama moja. Hii ngoma naicheza mwenyewe. Hii naozesha mwenyewe. Washemeji kaa hapo. Kaa hapo kwa kutulia.
Kai mwanangu, kama utamfungisha jamaa ndoa hii mimi sijui hiyo. Na kama utaendelea kwa ujinga huo, mimi nitakuvulia radhi sasa hivi hapa.
Tulia baba mdogo. Tulia, hii ngoma naicheza mwenyewe. Tulia. Washemeji.
Naam.
Tulia. Kwa kurelax jamani, kwa amani, kwa heshima. Huyo mkono naoa huyo. Huyo mkono. Tulia basi, hivi ndo nini ndugu yangu hivi? Bwana Shemeji, umekubali kumuoa Firdausi bin Zumbe?
Ndio nimekubali.
Kwa mahali tuliyokubaliana?
Ndio nimekubali.
Kwa miaka miwili ulozini naye?
Ha?
Nini sasa? Unastuka au unaogopa? Au unahofia? Kwa miaka miwili yote ulozini naye babu?
Unasemaje?
Eh?
Mbona mimi sikuelewi?
Miaka miwili yote ulozini naye babu?
Ndio nimekubali.
Umekubali eh? Ndio. Umekubali eh? Amekubali jamani, amekubali. Na umekubali kumwacha Firdausi bin Zumbe?
Ndio nimekubali.
Kwa miaka miwili yote ulozini naye? Ndio imeisha jamani.
Mbona mimi sielewi?
Jamani, mbona mnatufanyia hivyo lakini?
Umeona sasa madhara yake? Wewe umefanya ubaya bwana, wenzako amegusa, ameachia, ameoa, ameondoka na mke.
Hebu ona kwanza jicho lilivyo juu, yani juso limemshuka utasema sijui kitu gani.
Keni bwana.
Kakishati kilichokosa mafuta vile.
Mama. Let's go.
Baba nuksi wewe. We baba nuksi.
Ni mama.
Muone kwanza. Nilikuwa natokea mara ya kwanza.
Wewe mama chako hamna, ondoka tu.
Akai mbilini.
Kai mbilini wapi? Nyambe za tu kukaa na mtoto watu kuzinizini tu. Wewe unafikiri mwanangu atakaa vile kwa kuzinizini? Hebu niondolee upumbavu wako hapa. Fanya uondoke.
Kashamzoea yule.
Ashazoea. Na hisi hata ndio unavyoishi na mumeo.
Wewe.
Basi.
Ondoke.
Baba.
Unasemaje?
Kila mwanangu kweli kidume kajua unanizalisha kula unanifurahisha mwanangu.
Unajua mzee, katika familia yetu tunahitaji heshima.
Sawa sawa.
Ndio maana nikasema mimi ndo king of family.
Kweli hujakosea mwanangu. Hujakosea, uko sawa. Na nilijua kama unataka kuniaibisha, kumbe unanijengea heshima. Nashukuru sana mwanangu.
Na ile barua ya kwanza ungeolewa wewe.
Ah, mbavu. Shenzi wewe. Toto lile. Jamani. Kijana kaipata. Ukiwa na mitoto miwili kama hii, unaishi kwa kujitanua hapa. Basi. Yeah. Wewe kijana.
Kijana. Kijana habari?
Safi. Shikamoo mama.
Shikamoo bwana, namwamkia nani? Mtoto mzuri kama wewe unanamkia. Vipi? Sijui maeneo hayo nakalia wapi? Kijana.
Naam.
Mimi naombi kidogo.
Ndio.
Yaani mtoto wewe umezaliwa kwa kweli. Mimi bwana nimekupenda. Sijui hili swala unalionaje?
Mimi?
Ndio, nimekupenda.
Umenipenda kivipi? Yaani kimapenzi unamaanisha?
Ndio kimapenzi. Kwani mbona unashangaa?
Lakini mimi na wewe mbona hatulingani? Alafu pia mzee yuko wapi?
Hilo swala mimi na wewe tulingani, we usiwaze. Na maswala ya mzee niachie mimi.
Lakini mama, uogope mwezi wa Ramadhani ukweli? Hii imekaaje? Itakuwa sawa kweli?
Usiseme hivyo bwana. Tatizo nini? Swala dogo sana hilo.
Ila mama, kama unanipa mtihani kusema kweli. Okay, haina shida.
Sikiliza. Unakujua pale kwa mzee Mwidini?
Ya, nakufahamu.
Mimi nataka ufike nyumbani kwangu.
Sema bi mkubwa. Mzee vipi nikija pale?
Mzee hayupo, mzee yuko shamba huko ana mipango yake. Wewe kesho njoo bwana. Kaongee vizuri tuyapange.
Unanipa majaribu.
Sikupi majaribu sasa, nasema hivi. Usijifikirie sana bwana. Nyumba ya tatu ya nne kutoka kwa mzee Mwidini pale, njoo kesho mchana utanikuta, tutaongea vizuri. Hii bwana ila soda. Mambo mengine yote tutamaliza hapo hapo.
Kwa hiyo bi mkubwa, hii ni yani nikitaka hizi nitapata zote kama hizi.
Yaani hiyo ya cha mtoto tu, kesho tunamaliza kila kitu.
Kwa hiyo nikifika hapo kwa mzee Mwidini nyumba ya pili nitakuwa tayari nishafika maeneo nyumbani kwako.
Yaani hapo ya pili ya tatu tu.
Sasa bi mkubwa, kutokana na huu mwezi wa Ramadhani unakaribia. Alafu pia wewe ni mtu mzima. Vipi mzee mwenzio pale? Nisiwe kama ya Pididi? Maana mimi naogopa ujue bibi. Oh.
Huko umefika mbali. Huyo mzee mzima unaomsema yuko shamba huko bwana, ana mambo yake.
Kwa hiyo unasema pale nikija hawezi akatukuta na akitatokea chochote.
Hayupo kabisa mji huu. Yuko shamba huko Tuliani, analima na mashamba yake. We pale umefika. Afu kuhusu mwezi huu, we huu mwezi usijali. Huu mwezi tunaumaliza.
Sawa bibi, nimekuelewa.
Sasa sikiliza, usikose, unajua eh? Kesho nakusubiri.
Baby, kumbe una mazingira mazuri kama hivi.
Hapa ndo kwangu, si ndio maana nilikwambia uje mchana ili upate kupangalia vizuri.
Basi nimepapenda sana, yani hapa nitakuwa nimefika. Lakini sasa vipi kuhusu mzee?
Mimi nishakwambia toka mwanzo baby. Mzee yuko Ifakara huko ana mashamba yake anasimamia. Ndio maana nimekuambia mimi nitakugharamia kila kitu.
Yaani mimi bibi bwana, mimi naogopa kujiachia. Si unajua tena hizi nyumba za watu sije nikafumwa tena kama mambo mengine.
Mimi ndo mkubwa wa familia. Mimi najua yule mzee ni mwendo vipi, ni mpange vipi. Kwa mfano sasa hivi yuko Ifakara, mimi na enjoy huko na watoto kama nyie.
Alafu baby, tuachane na hayo. Vipi kuhusu 500,000 ulioniahidi?
Nini 500,000? Wewe ushawahi kupanda ndege? Mimi nitakupeleka China, shopping yako China, Arabuni, shidako nini wewe?
Kumbe baby wewe kumbe unaweza mpaka ukanifikisha huko?
Vitu vidogo hivyo kwangu.
Kwa hiyo naweza nikaenda kumuona rais wa China kumbe.
Yaani wewe popote unapotaka. Unajua akaunti inasoma kule. Sina wasiwasi.
Unapata Kenya nilifeli wapi? Vipi baby kuhusu 500,000 ulioniahidi?
Yaani hata usiwaze. Nini 500,000? Hapa umefika.
Hey, mama.
Vipi? Unaingia bila hodi? Eh?
Hey, mama
Nitapigaje hodi?
Yaani hapa mimi nyumbani kwangu lazima nijiachie. Popote mimi nakaa, huwezi kunipangia.
Mama.
Aha.
Kwanza nani hapo?
Unauliza majibu? Unauliza majibu mwanangu? Huyu babako.
Hey! Babangu?
Tena babako akija, funga bakuli lako.
Kidoti, ina maana huyu ni bi mkubwa wako?
Ndiyo mamangu.
We Kidoti, huyu unafahamiana naye?
Ndiyo mpenzi wangu.
Haya, habari hizo za mapenzi umeanza lini? Umeanza lini habari hizo za mapenzi? Na mimi nilishakufahamisha, umeshakuwa mkubwa, na kama unataka kuingia kwenye mahusiano, mlete nyumbani. Mlete nyumbani. Haya yote umeyataka wewe.
Nimeyataka mimi tena.
Umeyataka wewe. Sasa kama ungemleta nyumbani, hizi tabia zingejitokeza.
Na hapa ulikuwa unafanya nini?
Ah, mimi hapa nimempata mpenzi. Na ndio maana nimemkaribisha nyumbani kwangu, sina wasiwasi. Alafu kumbe wewe huyu binti unafahamiana naye?
Ndio bi mkubwa. Na hiyo 500,000 niliyokuambia na kuomba, nilitaka nimpe Kidoti ili mradi aje kuja kwako anitambulishe.
Kwanza unavyoniambia mpenzi wako, unajua sikuelewi. Mpenzi wako kivipi? Mtoto wa watu ukachukua majukumu ya kuita wewe mpenzi wako, na kama ulikuwa unataka una shida naye ya kuwa mpenzi wako, ungekuja nyumbani kumtambulisha. Mimi ningekuelewa. Na haya hata haya mengine yasingetokea. Haya mengine yasingetokea.
Lakini bi mkubwa, yote haya umeyataka wewe. Ungechukua mtu mzima mwenzio, mkapendana, haya yasingetokea.
Mtu mzima sio shida, hiyo habari ya mjini. Hata watoto pia sometimes unapambana nao. Naona hata kuniambia nini?
Hata hivyo mama, unajiendekeza. Wewe sio kutoka na mtu kama huyu.
Kidoti, naomba unisamehe. Mimi na bi mkubwa wako hatujawahi hata siku moja kufanya kitu chochote. Naomba unisamehe. Tamaa zangu ndo zimeniponza. Na wewe mwenyewe unajua hali yangu ilivyokuwa ngumu. Bi mkubwa wako alikuwa ananionga pesa nyingi na nilikuwa nakuletea wewe. Yote kutengeza mapenzi yetu. Naomba nisamehe sana Kidoti, nakupenda sana.
Ah, umeona jambo rahisi. Umeona jambo rahisi ukaa hapa na mamangu mzazi, umeona jambo rahisi eh?
Hapana Kidoti, naomba unisamehe. Mimi tatizo ni ziki tu hizi ndo zimeniponza.
Wewe kitu gani unakosa kwangu? Kitu gani?
Najua hilo. Ila bi mkubwa wako amenilagai.
Kumbe na zile pesa zangu nazokupa wewe unampelekea huyu.
Sasa uko unataka nipeleke nani?
Ha?
Kidoti, twende tukazungumze. Nakuomba please, twende tukazungumze.
Mama, mama.
Mungu wangu.
Bibi, nasikia umefumaniwa na mama mdogo Kidoti, hivi ni kweli?
Ni kweli kabisa. Haya maswala si unajua tena. Mwenzako nilikuwa katika harakati za kutafuta vibenteni. Watoto wadogo nao wana raha zake. Unaona? Lakini sasa bahati mbaya ndio imetokea. Isitoshe mamako mdogo hana kaba. Yaani ya mambo anayasambaza mpaka akakufikishia hata wewe. Ajisikii vibaya, mimi mama yake ujue. Mimi mama yake anatakiwa kuwa na nidhamu vile vile. Kweli nimemkosea, lakini yote ujinga wake. Kama angemleta mapema yule kijana nyumbani, yangetokea haya? Yangetokea?
Hapana.
Sasa mimi nataka nikwambie swali moja tu. Mjukuu wangu uwe na kaba. Maswala haya mimi sitaki afike kwa babu yako. Chochote unachotaka mimi nitakupa, ili mradi tu simwambie babu yako. Mimi nikiondoka wewe unaweza ukakaa hapa nyumbani.
Hapana, siwezi.
Jumba kubwa eh? Litakuelemea.
Nimekuelewa bibi. Na nisimwambie unaniahidi nini?
Ah, swala la kuahidi tena mjukuu wangu. Hapa umefika. Sasa mimi nakuahidi. Eh? Ramadhani tunaiona hiyo. Ukikaa kimya hapa mwali utapata viatu, utapata nguo za siku tatu. Idi mosi mama, idi pili, idi tatu na hela kutumia kwenda kujirusha huko na viatu unavyovipenda.
Kweli?
Ah, kweli mjukuu wangu.
Kama hivyo na ufunga mdomo wangu.
Tena uushone kabisa. Maneno yaishie hapa hapa. Mamako Kidoti akija kukueleza tena mwambie habari hizi bwana zimeshapita hizi. Achana nazo.
Kama umeniahidi hivyo tu. Wala hata simwambii.
Ah, kabisa. Si unajua tena bibi yako sina baya. Hey, sina baya wewe, si unanielewa mie mambo yangu. Si ndio maana vitoto vinanisumbua hivi.
Hilo tu.
Ah, babu yako naleta mipunga ndani. Mimi kiukweli, mimi basi Mimi sasa hivi nataka kurudi kwa Mungu wangu. Maswala hayo tena basi. Maana hili limenikuta na sasa silitaki tena. Acha nibaki na babu yako tulikotoka mbali, mjukuu wangu. Na wewe usije ukafuata mwenendo kama wa bibi yako. Nataka ukija hapa umeniletea mtu mwenye kueleweka, barua hapa, unafunga ndoa, unaenda zako. Sitaki tena kupita pita yakaja yakatokea kama yale ya mwaka 47.
Sawa bibi, kama hivyo nimekuelewa. Haya, mimi natoka naenda zangu akina Rozi.
Haya, lakini usichelewe. Jikoni kuna chakula huko tumebandika. Na? Haya. Kwa kweli mwaka huu nimepatikana mie Bikindi, kila ninapokimbilia, kila ninasema nipitie huku, vibenteni vina yake, lakini mama nimepatikana. Kiukweli mwaka huu hapana. Hii Ramadhani naona imenijia vizuri. Acha tu nitubie. Acha nitubie. Alafu hizi habari yule mzee Mkude akizisikia nitakosa nyumba yangu mimi. Aka acha niwachie watoto na mambo yao. Acha nibaki na mzee mwenzangu. Hadi mjukuu wangu ananisema nawe na asili kweli, kama ana asili anavyompenda babu yake yule. Hata siamini.
Unajua nakupenda sana.
Kweli unanipenda?
100% mpenzi wangu.
100% kweli. Yaani unanipenda kwa kiasi gani tukigawanya?
Kugawanya mimi naona uwezi kupata asilimia yoyote ya upendo mimi.
Kwa nataka uzidishe.
Alafu nikwambie kitu. Umeona kimfano mtu akiwa anatokea kule? Mimi na wewe jinsi tulivyo hapa kituangalia. Anaweza kadhani sisi ni makao po.
Kwa nini?
Si haya madude yetu tuovaa jua.
Kwa sababu ya madude ndio cowboy.
Sasa kumbe.
Ah bwana, mimi sitaki, mimi sio cowboy.
Nikwambie kitu.
Nikwambie nini?
Napenda.
We kijana. Kijana njoo.
Mimi hapo?
Jamani wewe hapo.
Wewe ndio.
Basi mpenzi wangu baadaye basi.
Baadaye mimi nikajua unaenda mara moja unarudi. Mimi bado nahitaji kuongea na wewe.
Sawa, nafahamu unataka kuzungumza na mimi ila nakuomba baadaye nikishazungumza naye bibi, mimi nitapandisha juu kwenye michakato yangu.
Ah bwana, mimi sitaki.
Usinione bwana, please, please nakuomba mpenzi wangu.
Sawa, ila mimi sijapenda.
Baadaye basi. Njoo, njoo, njoo.
Tabia yako mbaya.
Sasa mbona unasahau kunikiss bibi?
Sijapenda ndio maana sitaki kukisi. Bye.
Baadaye basi.
Bye.
Njoo bwana, mbona umesimama mbali? Nimekuona umekaa na yule binti. Yule ni nani?
Hayo mambo mengine hayakuhusu. Yule ni mpenzi wangu. Wewe niitie ulichoniitia hapa.
Sawa, hayo tuyaache. Mimi bwana nimekuita hapa ili tuyajadili. Nimekaa kama binadamu, nimewaza. Naona kweli shetani alinipitia. Mimi bwana naomba unisamee.
Mbona kama sikuamini?
Usiniamini vipi? Mimi si binadamu. Binadamu hukaa akatafakari kisha akajirudi. Mimi nikaona nikutafute na imekuwa bahati. Na imekuwa bahati kwa sababu nimekuta umekaa na yule binti. Pia nataka nikuelekeze. Ila langu la kwanza nasema hivi, mimi naomba unisamee kwa yote yale ya nyuma yaliyotokea.
Kama swala la msamaha, mimi fresh nishakusamehe. Wewe unaweza tukaenda.
Mbona kama bado una hasira? Hujapenda msamaha wangu? Sikuoni kuelekea kuitikia umenisamee, umefanyaje, umekasirika, umekaza yani. Mimi nimerudi kwa unyonge na kwa upole tu kwamba unisamee niliyoyatenda. Mimi mwenyewe naona nimekosea. Na pia nikikuongezea hapo, nimekuona kuna binti, siwezi kujua malengo yako. Lakini ninachotaka kukwambia, yasije yakatokea kama ya mtaani. Huu mwezi wa Ramadhani, mimi kama binafsi na nafsi yangu naomba yule binti palipopungua mimi nijazie. Kama una mahali nikuongezee.
Sasa wewe mambo sio kumsaidia mahali, mimi naona hayana umuhimu na hayapendezi. Kama mimi Ndani ya mwezi wa Ramadhani au siku hii moja naweza nikamuoa. Na utasikia tu labda nimekwambia labda utangaze, upite kwa kutangaza kwa mtu fulani anaoa, labda usambaze vijora, hiyo ndio itakuwa kazi yako. Lakini kazi ya mahari kumchangia hicho kitu hakiwezekani.
Hapo hapo mimi nachokio kwanza, yule binti imependezana na lile ndo lika lako. Kiukweli mimi nilikosea sana. Kama wewe umeamua hivyo, mimi sina tatizo, lakini mimi nakwambia kiroho safi, nimekunjuka, nakuomba msamaha, tuko pamoja.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Unaweza ukaenda.
Unaondoka hapa hujakunjua nafsi. Ungekunjua nafsi wewe, ungeondoka kiroho safi, hata mkono ungenipa. Nikakuona kweli mwenzangu huko katika mstari. Wewe bado, mimi mwenzako huko nyuma nishayaacha huko huko. Nimeona kweli nimekosea, ni heri nitubie. Na hapa nilipokuambia mimi nishatubia. Nimesharudi kwa mzee mwenzangu. Na nyinyi watoto mbaki na watoto wenzenu.
Mimi lakini si nimeshakusamehe.
Sawa basi, haina shida. Sio mbaya, sameheana.
Ah, ndio, nimeshakusamehe.
Hapana bwana, sisi Waislamu. Nakuona hauna nani sana. Haya bwana, nashukuru. Hata hilo linatosha bwana.
Lakini shetani kizinga na
Ndio hivyo hivyo, lakini ujumbe umefika.
Kipenzi, nilikumisi ujue. Alafu nimekumbuka kitu. Hivi yule bibi ile siku pale mlikuwa mnaongea nini? Maana uliniambia nitoke.
Cha kwanza nitangulize samahani mpenzi wangu. Naomba unisamehe sana. Sana sana sana. Yule bibi mimi alikuwa ni mpenzi wangu.
Ha? Alikuwa mpenzi wako? Yaani yule bibi ndo alikuwa mpenzi wako?
Na pesa zote ambazo nilikuwa nakupatia, mahitaji yote ya hapa nyumbani nilikuwa nazipata kwake yeye.
Yaani huu mwezi wa Ramadhani unamdhulumu bibi wa watu. Yaani hata siamini Clayman. Kweli wewe ni wa kutembea na yule bibi? Yule bibi yule mtu mzima sana mama yako. Tena sana mamako sana bibi yako yule. Afu unaenda kumdhulumu. Da.
Ndio maana nikakwambia, nikatanguliza samahani mpenzi wangu. Najua nimefanya makosa sana, nilikuwa sifikirii. Kwa sababu yeye alini approach mimi akanirahai. Na kwa sababu alikuwa na pesa, mimi nilikuwa sina nguvu ya kumkatalia. Kwa hiyo mpenzi wangu, naomba unisamehe sana. Na maongezi aliyoniitia pale siku zile, nilikuwa ananiomba radhi. Nahisi amebadilika. Ameniambia mimi na yeye basi.
Kwa pesa zote kila kitu na kodi ya nyumba ulikuwa unanipatia umeitolea kwa yule bibi. Sawa. Aya, kwa hiyo unategemea mimi nikusamehe au hivi yule bibi alikuja kuomba msamaha ili mnani mwachane au alikuja tu kukwambia muendelee tu? Eh?
Nana, naomba unielewe basi. Siku zote huwa siongeagi uongo katika moyo wangu. Nazungumza kitu ambacho nachokielewa na mimi nakielewa. Na wewe ndo tunu wa maisha yangu. Tazama mboni zangu zilipokuwa zimejaa baraka na tunu ndani yake. Nakupenda sana Nana.
Najua unanipenda lakini unatoka na mbibi. Kweli Clayman, hata ni aibu yule sana mama yako.
Lakini Nana, si tushazungumza ameisha hapa.
Mi bado sijaamini kama mmeachana na yule bibi.
Mimi ni basi.
Sijakuamini. Bado sijakuamini, afu sijui hata utanioa lini. Umeniweka weka tu.
Hayo yote tumezungumza. Nakwambia nafanya mchakato ili mradi nilete barua ili mambo mengine yaendelee.
Ndio nimekwambia uwai, mimi nataka kuolewa, sio umuoe yule bibi hapo. Ukatafute mtu mwingine umuoe, mimi nataka kuolewa. Uwahi.
Nisamehe basi.
Sitaki.
Unamaanisha nini?
Sitaki tu mpaka unioe ndo nitakubali.
Ushaanza kudeka hapa nje tena, tuingie ndani basi.
Ndio unataka uende?
Afu kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani? Asante.
I love you.
I love you too.
I need you.
I need you too. Nakupenda.
Nakupenda.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam babangu.
Samahani, kuna kitu nataka nikwambie, kama itakuwa nimekukosea basi utanisamehe. Jambo la kwanza, kuna siku nilikuona wewe, japokuwa mimi hukuniona, ulikuwa unamhamasisha kijana kwamba mwende mkavunje jungu. Isitoshe ukamhamasisha kijana kwa kumpa pesa shilingi 10,000 akanunue kinibu bado anywe ulevi. Isitoshe ukamhamasisha vile kijana tukutane maeneo twende tukapumzike, maana yake mkafanya zina. Lakini bado kijana alikuwa na hofu juu ya mumeo, lakini mume wake kijana wewe ukamjibu kwamba usiwe na wasiwasi, yule mume nimemweka hapa, ana magonjwa tele, anaumwa. Kwanza anaumwa sukari, pili anaumwa mkojo, kila homa anaumwa yeye. Kwa hiyo inafikia wakati wazee wetu kumbe wakiumwa nyinyi unawasaliti, lakini kwa malazi tu, kwa mali unazigombania na nyinyi wa kwanza kuzihitaji. Kwa kweli, sema kweli mama, yule kijana pamoja na mwenyewe na nafsi yako hujatenda haki. Kivipi hujatenda haki? Yule kijana unaenda kumwambia akazini, na sisi Mwenyezi Mungu ametuambia tusikaribie zina, sio tusiifanye, tusikaribie zina, hususan katika mwezi huu wa Shabani. Bado siku tatu tuingie Ramadhani. Leo hii unaenda kuzini. Binadamu anakaa janaba mwilini mwake, anakaa janaba ndani ya siku 40. Kama siku 40, leo bado siku tatu kuingia Ramadhani. Ukijumlisha na siku 30 unapata siku 33. Kwa hiyo mama unafunga Ramadhani ukiwa na janaba, na yule kijana anafunga Ramadhani ukiwa janaba. Isitoshe unamtia ulevi kijana kesho kutwa Ramadhani. Isitoshe vile vile kijana unamwadaa kwa kumwambia nitakununulia nguo za sikukuu. Kwa hiyo ili mradi tu Ramadhani yake, sikutegemea kwa umri uliopo na wewe, ilikuwa umpike yule kijana katika mazingira mazuri ya kiimani. Tuingie mwezi wa Ramadhani ukiwa safi, na isiwe Ramadhani tu tena, ikipita Ramadhani tufanye mema zaidi. Lakini mama, kutokana na umri wako ushakwenda, ni maji ya jioni. Baada ya kumtubia Mwenyezi Mungu, wewe tena unakuja na kufundisha yule kijana mabaya. Kijana mimi nilimuita pale na kumueleza juu ya mambo mabaya anayafanya dhidi yako. Kwa hiyo mama, hayo tu, kama itakuwa nimekukosea naomba unisamehe.
Umri ni namba tu. Alafu nani aliyokuwepo msafi kwanza? Hiyo alikuwa shida. Isipokuwa umeongea sana na mimi kama binadamu hamna tatizo, nitalifikiria hilo.
Basi mimi nashukuru. Kwa heri.
Haya, mfike salama.
Haina shida.